Wakereketwa, wafurukutwa, wanachama, wapenzi, wadau, tujitokeze kwa wingi tarehe 29, tena mapema tu. Kama futari tutafuturu pale pale uwanjani. Naamini kuna watu wanauzauza futari pale. Kwa hiyo twende mapema tukaujaze uwanja kama desturi yetu, ili kutoa nguvu kwa vijana wetu, kwa maana ya wachezaji, benchi la ufundi, na hata kuwapa moyo viongozi wetu kwamba sisi tuko pamoja nao kama wanachama, kama washabiki, kama wapenzi, kama wakereketwa, kama wafurukutwa, katika kuhakikisha kwamba Mwarabu hatoki. Sisi na wale Al Ahly nadhani kumbukumbu zinaonyesha kama mara 6 hivi tumewafunga mara 3 na wametufunga mara 3 na tumetoka draw nadhani mara 2 kitu kama hiyo.
Na ndio sawa sawa 4 mara 4.
Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi nao, kwa sababu misuli hata Tanzania inauzwa. Mechi iliyopita wakati tumekwenda kutoa sadaka ule Mbagala Kizuiani, tuliongozana na Ahmed Ally kule, uongozi ulitoa kwa watoto yatima. Nikasema nimetengeneza kijiti, lakini kijiti hichi si cha Mbosso, kijiti hichi ni cha Simba Sports Club. Na wale Galaxy wametupatia mapacha 6. Sasa nasema Waarabu sio kijiti tena, litakuwa jiti. Tunajua wao ndio mabingwa wa Afrika, wana pesa, wana mambo mengi tu, wachezaji wenye uwezo mkubwa sana, kwa maana wamesajili kwa gharama kubwa. Lakini Simba hii ndiyo ilomtoa Zamalek 2003 kwao Cairo pale. Na bahati nzuri na mimi nilikuwepo siku ile pale. Wakazani Mwarabu mwenzao, kumbe mimi Mzaramo wa kijiji. Tunasema tarehe 29 jiti litawaingia kule, si mapacha 6. Sasa huku hakuna idadi. Tukiona wanazidi wengi wamefunga koki hiyo. Na unajua mtu akivaa msuli kumkudua kwa rahisi. Sisi tunawajua Waarabu vizuri tu, wala haina shida hiyo. Hawatoki. Ndio maana tunasema uwanja wetu, chakula chetu, maji yetu, kila kitu chetu sisi. Na tusema sisi mwaka huu tunataka kuwaondoa kabisa katika mashindano. Si kuwafunga, ni kuwaondoa katika mashindano. Miaka ya nyuma tulikuwa tunaogopa sana wa timu kutoka Arabuni. Cheza na timu kutoka Arabuni basi unakuwa na mchecheto. Ni Simba pekee yake ambaye iliweza kuvunja rekodi hiyo. Sasa hivi Waarabu wamekuwa vile kama wanahitaji kama ndondo tu. Hawatutishi. Tuna timu nzuri, tuna wachezaji wazuri, wana uwezo mkubwa, tuna bonge la mwalimu Benchika, bonge la mwalimu. Na ukimuona kacheka, yani jamaa sio katekejwa, sio yani sio inakuwaje sijui. Hacheki. Anataka matokeo. Kwa hiyo sisi tunasema kama mnavyotuona. Sisi ni watu wa pointi 3 bwana. Sisi watu wa mpira bwana. Sisi ni watu wa mpira. Wanachama tukutane mapema tarehe 29 Benjamin Mkapa. Tukaishangilie timu yetu, tukatoe nguvu, tukatoe support kwenye timu yetu. Tukaujaze uwanja ule. Kama serikali inatoa support kwa Simba, sisi tunashindwa nini kusaidia serikali? Imetupa nguvu. Namuona kila siku kwenye Azam TV Msigwa na Msigwa, katibu mkuu wa wizara, si ndio? Anahamasisha sana. Nampongeza sana kijana yule. Yuko vizuri. Anahamasisha sana. Sasa kama wale wanatuunga mkono sisi kama serikali, sisi kwani tusiunge mkono serikali pia? Mama Samia ni mwanamichezo, anaonyesha kabisa kama anapenda football. Anapenda mpira. Pamoja na michezo mingine, lakini mpira anaupenda sana.
Wakati wa Simba Day alipiga picha na mchezaji gani sio, akamwekea bega namna hivi Chirunda namna hivi. Mchezaji kafurahi na akaupiga mpira mwingi, kila anamwona kama Samia kwa hapa. Anapenda mpira, anapenda vijana wake. Sasa sisi tutoe support. Mama anatoa milioni 5, anatoa milioni 10. Namsikia Msigwa anaongea bana 20 tukifika nusu huko. Na uwezo huu wa kuchukua sisi hela tunazo. Uwezo tunao kuchukua ile pesa. Kwa hiyo naomba na nyinyi wachezaji, tunakuombeni sana vijana. Pambaneni, tuko nyuma yenu. Tuko bega kwa bega na nyinyi. Tunawaunga mkono wachezaji wetu. Hakikisheni Mwarabu anaondoka kabisa. Na Simba siku hizi anakufunga mpaka kwako. Simba siku hizi anakufunga hapa, anakufunga na kwako. Kwa hiyo naamini kwamba na kwa uongozi wetu Try Again, Bwana Mangungu na bodi ya wakurugenzi, sisi tunatoa support. Tunatoa support kwenu kuonyesha nguvu, umoja, mshikamano, twende pamoja kuhakikisha Simba inafanya vizuri. Na uwezo wa kufika fainali na kuchukua kikombe tunao. Sisi 74, Simba Sports Club 74 tumeingia nusu finali kombe la Afrika. Mechi ya kwanza shamba la bibi, Sadi Ali, marehemu Sadi Ali kafunga goli pale, ka goli moja. Na Mihala El Kubra tukaenda kwao El Kubra huko, wametupeleka kijijini huko, sio Cairo mjini, shamba kabisa huko. Wakanifanyia vurugu vurugu, wakamvua mambo sasa gloves, wakachoma moto bendera ya Tanzania wakati ule, wakarudisha goli, wakatutoa kwa penalty. 74 hiyo. Sasa 2024, si unaiona 4-4 hiyo? 74 24. Kwani hawaondoki? Watatoka. Miaka 50 na kitu, si ndio hiyo? 74 24. Tarehe zimekaa sawa sawa, miaka imekaa sawa sawa. Mwaka wetu huu Simba Sports Club, mwaka wetu. Manake vijana waende kwa hesabu hesabu vijana. Sisi wazee tunapiga hizo hesabu hizo. 74 24. Alafu Ijumaa hao kuja na misuli sana tunakwenda na kanzu kuda dadeki.
Na 74 ilikuwa Ijumaa.
Kwa hiyo naomba wenzangu vijana mliokuwepo hapa na hao ambao wanatuangalia saa hizi na wale wa mikoani. Maana watu wa mikoani wanatoa support sana kwenye Simba. Iringa, si Njombe, si wapi. Njooni kwa wingi ndugu zangu, njooni. Kutoka Mwanza wapi njooni. Morogoro, Zanzibar njooni kwa wingi. Na kwa bahati nzuri mwezi wa Ramadhani majini yanafungwa. Hakuna majini, hakuna mashetani, yote yamefungwa. Tunakwenda kwenye mpira tu sasa ndio wataona kama Simba ni mpira au kitu gani. Na mimi nitakuwa mtu wa kwanza kufika uwanjani saa 12 asubuhi niko pale. Nikishakula daku tu silali uwanjani kudada deki.